Ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama siku ya leo. Pia tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha nusu fainali, sababu tumecheza michezo yetu mitatu, tumeshinda yote. Na leo tuna mchezo mbele yetu na Yanga African. Tunaingia kucheza na Yanga, tunawaheshimu Yanga, wana wachezaji wakubwa, wana wachezaji wazuri. Sisi pia tuna wachezaji wakubwa, tuna wachezaji wazuri. Nusu fainali itakuwa nzuri, lakini tuna kumbukumbu mwaka jana katika Kombe la Mapinduzi kama hivi tulicheza na Yanga nusu fainali, walitutoa kwa penati, na mwaka huu tumepata bahati tena kukutana tena. Kwa hiyo hapa ndo tutakapoanzia kwamba ushindani utakuwa mkubwa, na nachukua nafasi hii kwa kuhamasisha wapenzi wetu wote wa Dar es Salaam waje kushuhudia mchezo huu mkubwa. Yanga African timu kubwa, Azam FC timu kubwa, waje kuona burudani ya nusu fainali. Kwanza nimesema kwamba sio mara ya kwanza sisi kukutana na Yanga nusu fainali. Sisi tushakutana na Yanga nusu fainali mwaka ambao tunachukua kombe mara mbili mfululizo, tukamtoa Yanga na tukacheza na Simba tukamfunga Simba vile vile. Kwa hiyo hatuna kisasi chochote ambacho tutachoingia nacho. Sisi tunaingia kupambana nusu fainali kwa ajili ya kuendeleza rekodi yetu ya kuchukua Kombe la Mapinduzi, kwa sababu kombe hili sisi tunaongoza, tumechukua mara tano na tumechukua mara tatu mfululizo. Kwa hiyo hapo ndo tunapoanzia. Tunawaheshimu Yanga lakini hatuingii kwa kisasi, tunaenda kucheza mpira. Tunaujua uzuri wa Yanga na kweli kwenye NBC wametufunga, lakini huu ni mchezo wa Mapinduzi, ni mchezo wa mwingine. Tunaingia na plani nyingine kupambana na Yanga Afrika. Ambaye atakosekana katika mchezo huu wa leo ni Shabani Idi Chilunda, ndo ambaye atakuwa majeruhi, lakini wengine wote wako salama kabisa. Kila mchezaji anaujua umuhimu wa mchezo huu na wachezaji wote wanapenda kucheza mechi kubwa kama hizi. Kwa hiyo kila mchezaji yuko ready kwa ajili ya kupambana. Mimi kwanza napenda kuhamasisha wachezaji nani wapenzi wetu katika mchezo huu, kwa sababu washabiki wa Azam FC ni waelewa, wanajua kwamba mpira wa miguu una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Lakini wao waje kutuhamasisha sisi kama Azam FC kucheza nusu fainali ili kupambana kwenda kucheza fainali.